Mahitaji ya timu huwa yanaonekana, sio tu lazima mwalimu, lakini mtu yeyote akiangalia kwenye timu anaona eneo gani ambalo linafanya vizuri.
Ebana, mambo vipi mtazamaji wa DMTV? Siku ya leo tena tumekutana hapa kama ambavyo unafahamu mambo mengi yanaendelea hapa nchini Tanzania. Mambo ya usajili yanaendelea hapa mengi mengi tu kwenye uhusiano na swala la usajili. Unafikiri ni kitu gani ambacho kinatakiwa kufanyika lakini pia kwa timu nafikiri zinafanya nini ili kuhakikisha kwamba vyote vinaketi sawa? Hapa nimekutana na PIDECK_, mchambuzi wa masuala ya soka, tukiangazia kuhusiana na usajili ambao vilabu tayari vimekwisha kuanza kufanya. Young Africans wakiwa tayari wamekwisha kusajili Balla Conte, mchezaji huyu ambaye alikuwa anawania pia na klabu ya Simba kutoka CS Sfaxien ya pale nchini Tunisia. Usajili mwingine nafikiri ni upi unaofuata? Hapa nipo na PIDECK_. Kwanza napenda kujua kuhusiana na swala la usajili
Moussa Balla Conte ni moja kati ya usajili mzuri. Unajua siku zote usajili inategemea pia na ushindani ambao upo. Kama kuna ushindani mkubwa, kuna nafasi kubwa sana ya kupata kitu kizuri. Najua competition ilikuwa kubwa kati ya timu zote mbili. Timu A ilikuwa na mhitaji na timu B ilikuwa na mhitaji, nikimaanisha kwamba Yanga walikuwa na mhitaji na Simba walikuwa na mhitaji. Lakini Yanga wanaonekana kwamba wao ndio walikuwa wa kwanza kukamilisha dili kwa sababu ofa waliopeleka na mchezaji kwenye makubaliano pamoja na timu ambayo inamchukua, yes, ikawa ni jambo jema na wao wakawa wamepata. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri, ni mchezaji ambaye anaenda kuongeza kitu huenda kwenye kikosi cha Yanga kilikuwepo au hakikuwepo, lakini naamini kuna vitu ambavyo vilikuwepo, yeye anaweza kaongeza tu kile pale ambapo Khalid Aucho amekuwa akifanya na wachezaji wengine ambao walikuwa wakifanya. Kwa hiyo ni jambo zuri kupata mchezaji mzuri hasa mwanzoni mwa usajili. Unajua kuna kitu kigumu wakati timu zimeshaanza kufanya usajili, timu nyingi zimeshaanza kugombania wachezaji, ukichelewa kupata mchezaji mzuri inakuwa kazi ngumu sana. Kwa hiyo Yanga mfanikiwa kwenye hili unawapongeza, lakini mchezaji mzuri anaweza akawa ni advance kidogo ya Khalid Aucho. Siku za karibuni kidogo Yanga amekuwa na utaratibu wa tofauti. Kuanzia kipindi cha Nasreddine Nabi anajiunga na timu, kumekuwa na tabia kidogo za tofauti. Unamkumbuka Serge Mukoko Tonombe, kipindi ambapo anakuja alikuwa ni mmoja wa wachezaji bora kabisa, lakini Nabi kwenye usajili wake wa kwanza akawasajili wakina Yannick Bangala, wakina Juma Shabani. Serge Mukoko Tonombe akaondoka kama kwenye dirisha dogo, ni mchezaji ambaye alikuwa anakosa nafasi ya kucheza, alikuwa hapati nafasi ya kucheza. Kwa hiyo ilikuwa mtu kimwambia siku kadhaa nyuma kwa nini Serge Mukoko anaondoka, alikuwa haelewi. Lakini angalia msimu MVP anakuwa Yannick Bangala. Baada ya msimu mmoja unaofuata ya Bangala anaondoka kwenye wakati ambapo kila mtu atarajii kama Yannick Bangala anaweza akaondoka kwenye huo msimu Juma Shabani na wachezaji wengi ambao walikuwa kwenye kikosi cha kwanza, lakini Yanga akapata replacement yake. Aucho alikuwa ni bado mchezaji muhimu, lakini usajili mzuri ni upi? Usajili mzuri ni ule pale mtu anaondoka wakati bado anahitajika, lakini umuhimu wake ukishaisha inakuwa sio kitu kizuri. Kwa hiyo Yanga kwa siku za karibuni wanaonekana kwamba wana uwezo wa kufanya replacement ya mchezaji mzuri, kuanzia Juma Shabani, Yannick Bangala, wakina Feisal Salum, wakina Stefan Kiaziz, unagundua kwamba wamefanikiwa. Kwa hiyo kama Moussa Balla Conte atadeliver kile ambacho wamekuwa nacho kizuri, wanaweza kawa ni muda sahihi. Kuna muda mwingine wanasema usisubiri mchezaji mpaka afike maji ya jioni ndio utafute replacement yake. Kama kuna uwezekano wa kutafuta replacement yake bado akiwa mzima, itakuwa ni jambo jema sana.
kwa kikosi cha Yanga. Kwa namna ambavyo unakitazama, unafikiri ni sehemu gani ambayo Young Africans wanatakiwa kuwa nao makini sana, ukiachana na usajili wa sehemu ambao pengine Khalid Aucho kama ambavyo kama inaelezwa kwamba akiondoka au kama akiendelea kusalia inaweza ikawa kidogo kuna uafadhali. Unafikiri ni sehemu gani nyingine ambayo Young Africans wanatakiwa kuitazama kwa jicho lingine pindi wanapoenda kwenye michuano ya kimataifa?
Msimu huu eneo la fullback kidogo limewaangusha, nikimaanisha beki pande zote mbili. Alipoumia Yao Kouassi Attohoula, walau Israel Mwenda mwishoni amekuja kuonesha kitu kizuri, lakini upande wa kushoto Shadrack Boka ni mchezaji ambaye kwa wastani, kuna muda anakupa kitu kizuri, kuna muda anakupa kitu cha kawaida, kuna muda alikuwa juu sana, kuna muda ameshuka. Kwa hiyo hizi fullback zote mbili na pamoja na wings, Yanga hawana mawinga. Ukimwangalia walimsajili Jonathan Ikangalombo, sijajua utimamu wake wa mwili, sijajua sana kwa sababu alipata muda mchache wa kucheza, lakini Yanga wanahitaji winga ambazo zinakimbia. Yanga wanahitaji fullback pamoja na striker kutokana wameshasajili mtu kama kiungo mkabaji. Kwenye mpira kuna muda unahitaji kuwa na kikosi kikubwa. Kikosi kikubwa sio kwamba idadi kubwa ya wachezaji, lakini kuwa na wachezaji ambao wanaweza wakakupa kitu kinachofanana. Akitoka wa kwanza na anaingia wa pili anakupa kitu kinachofanana ni jambo zuri sana. Kwenye eneo la striker ameondoka mtu kama Kennedy Musonda. Bila shaka striker mwingine atahitajika kwa sababu uzuri wa Clement Mzize ana uwezo pia kucheza pembeni. Kwa hiyo hayo ni maeneo ambayo kwangu mimi naona wakienda kuongezea kitu, kuna kitu kizuri ambacho wanaweza kaja kupata msimu huu.
Kwa usajili kama ambao wamefanya Young Africans, Ni usajili ambao umefuata matakwa na mahitaji ya timu, lakini pia mahitaji ya mwalimu, au bado tunaendelea kwenye ule usajili kama ilivyozoeleka zamani, kiongozi au kwa upande wa mashabiki wamhitaji mtu ndio ambaye wanamleta na sio kwa ajili ya matakwa ya mwalimu na kwa matakwa ya timu?
Kwanza ifahamike kwamba kiongozi kufanya usajili sio jambo baya, lakini ubaya utakuja kama yule kiongozi hatozingatia mahitaji ya timu. Mahitaji ya timu huwa yanaonekana, sio tu lazima mwalimu, lakini mtu yeyote akiangalia kwenye timu anaona eneo gani ambalo linafanya vizuri na eneo gani ambalo halifanya vizuri. Kwa hiyo usajili wameshafanya mmoja peke yake. Sasa usajili wa mchezaji mmoja haukupi justification kama hawa watu wanaenda kufanya nini na nini na nini. Kwa hiyo mimi kitu ambacho nasema tusubiri tuone mwisho wa dirisha wameshasajili wachezaji wangapi, watawatambulisha wachezaji wangapi. Mimi napenda kusema end justify means, kwamba mwisho utaelezea safari ilikuwaje. Kwa hiyo dirisha linapofungwa ndio tutajua Yanga wamesajili wachezaji wangapi wazuri, Yanga wamesajili wachezaji gani, na tutaanza kupiga mahesabu kwenye kikosi cha msimu uliopita na kikosi cha msimu huu. Usisahau kwamba Yanga ameondoka mtu kama Stefan Kiaziz, moja kati ya wachezaji ambao walikuwa muhimu sana. Kwa hiyo usajili wao ukimalizika, mimi ndio nitakuwa na jibu la kusema kwamba ni usajili mzuri, usajili umezingatia mahitaji ya mwalimu au hapana.
Ukiangalia kikosi cha Yanga kwa namna ambavyo wanajaribu kukijenga kwa sasa hivi, Yanga watakuwa kwenye michuano ya klabu bingwa dunia, klabu bingwa barani Afrika. Kwa namna ambavyo wanafanya usajili wao kwa wachezaji waliosalia ambao kama kufanikiwa kuwabakisha kina Pacome Zouzoua, akina Jobu pamoja na wachezaji wengine, unafikiri kwamba Young Africans tutarajie kuiona kwenye hatua zingine kwenye kipindi cha mashindano, pia kwenye upande wa ligi kuu tutarajie kuiona pia ikiendelea kutoa ushindani ule ule, au tutarajie kuiona inabadilika kwa namna nyingine?
Kwenye ligi kuu siku zote bingwa mtetezi huwa anapewa nafasi ya kwanza. Kwa hiyo kwenye ligi bado Yanga atakuwa na nafasi ya kufanya vizuri, ila itategemea pia na wengine wamesajili wachezaji wa aina gani. Lakini ukienda kwenye kimataifa, mimi naamini Yanga walifeli, sio kwamba walikuwa na kikosi kibaya sana, lakini walifeli kwenye timing, kwa sababu ukiangalia Yanga mwanzo wa msimu walianza wakiwa chini, kiwango kilikuwa chini kwa baadhi ya wachezaji wengi. Ndio maana mwishoni unasikiza mtu kama Mudathir Yahya anakuambia gari limekuja kuwaka mwishoni. Lakini pia mabadilisho ya makocha. Kocha kwa mfano Sead Ramovic anakuja timu mechi yake ya kwanza dhidi ya Al Hilal Omdurman anapoteza, mechi ya pili dhidi ya MC Alger. Kwa hiyo unagundua mechi zake za kwanza ametoka kwenye mashindano ya kimataifa, lakini baada ya hapo unaanza kumuona anaanza kushinda taratibu taratibu na Yanga booster kuanzia mechi alipofungwa na MC Alger. Sidhani kama kuna mechi nyingine ambao wamefungwa mechi za karibuni. Kwa hiyo wametoka sare, wameshinda na mambo mengine na kuendelea. Kwa hiyo kitu ambacho kilichowasumbua sana ni the way ambavyo walipoanza mashindano ya kimataifa. Yes, walifanya vizuri, lakini kama wangeanza na kocha tangu mwanzo, na hayo ndio inaonyesha kwamba mabadiliko ya makocha katikati ya msimu sometimes sio kitu kizuri. Kwa hiyo Yanga bado ana timu nzuri, naona watafanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa. Timu ya Tanzania Simba na Yanga ikishia chini ya robo finali, kwangu mimi nimefeli. Standard ni robo finali.
Pengine ukipata nafasi sasa ya kukutana pengine na uongozi, kwa mfano tuseme Young Africans, ni kitu gani kwa sasa hivi ambacho unaweza ukazungumza nao, lakini pia hata kukutana na kocha mpya ambaye anatarajiwa kumleta, unafikiri ni kipi ambacho unaweza ukamwambia kuhakikisha kwamba wafanye vizuri kwenye michuano ya kimataifa?
Kitu muhimu zaidi ni utulivu. Wanapaswa kuwa na utulivu kwenye nyakati hizi. Kama watakuwa watulivu, naamini wana nafasi kubwa ya kufanya vizuri, lakini wakiondoa utulivu hawatakuwa na nafasi kubwa ya kufanya vizuri. Tathmini ya uhakika, utulivu kwenye kufanya maamuzi, naamini jambo ambalo litawasaidia wao kufanya vizuri zaidi.
Basi mimi nikushukuru sana PIDECK kuungana pamoja nasi.
Asante sana.